Kupitia posti ya Rihanna siku ya leo amewakwaza watu wengi sana kwenye Instagram yake baada ya kuposti picha hii ambayo inaonekana hapa kwenye screen yako. Huyu ni Rihanna ambaye amefanya showcase kwenye moja kati ya magazine kubwa, na hii ni Intermag magazine ambayo ameshare ama amecollaborate nayo picha na ama ili ambatano la posti kwenye Instagram yake. So kama unavyomwona Rihanna amevalia vazi la kisista ama wale manan. Sasa tunafahamu manan huwa wanavaa hili vazi kwa heshima sana na ni vazi la heshima sana kwa dini ya Kikristo. Sasa Rihanna yeye alivyolivaa hili vazi, you can tell kwamba ni kama amedharau ama ameonyesha kitu ambacho sio sahihi kwa upande wa Wakristo. Amevalia hili vazi, unaona mabega yake yanaonekana, lakini pia maziwa yanaonekana, na alivyolivalia hata hapa juu unaona sio kitu ambacho kinatakiwa kuvaliwa hivi. Lakini pia ukiangalia amevalia suruali, kavaa jeans hapo. Hili vazi linakuwaga kama gauni, ni straight. So yeye amelivalia na suruali hapo, kitu ambacho sio sahihi pia. So mapozi pia anayoyaweka, you can see the way she poses, man, is wrong. So baadhi pia ya mashabiki wa Rihanna ambao wanamkubaligi na akiachaga magazine kama hizi hapa, picha za magazine, huwaga wana msifia sana kwa sababu zinakuwaga fire sana, lakini kwa hii hapa wamemponda na kumtukana wengi na kusema this is not Rihanna we know. So mmoja huyo anasema why did she do that, yani kwa nini amefanya hivi, umeona. Mwingine akaandika I am not religious but why, mimi sio mtu wa dini lakini kwa nini amefanya hivi. Mwingine akaja kuandika this ain't it, yani hii sio kabisa. Mwingine akasema why is Christianity the only religion that get mocked like this, yani kwamba kwa nini kila siku ni dini ya Kikristo ndo huwa inadharauliwa ama inafanyiwa masihara kama hivi. Mwingine akaja kuandika no religion should be mocked, yani hakuna dini inastahili kuweza kutaniwa kama hivi. Mwingine akasema no I don't like this, mimi sijapendezwa na hiki, umeona eh? Mwingine akasema scary times we are living in, yani mida ya kutisha tunaishi ndani yake, ni kama dunia imebadilika eh? Yeah, mwingine akaja kusema this ain't it queen, yani hii sio yenyewe malikia, sio huyo Rihanna tunayemtaka. So kama unavyoona pia hili swala halijawagusa tu Wakristo, hata Waislamu pia wameweza kucomment. Kama huyu hapa mmoja anasema I am a Muslim but this is an insult to Christians, yani kwamba yeye ni Muislam lakini hii ni kama fedhea ama anaona kama ameishushia heshima dini ya Kikristo ama Wakristo. So niambie wewe una maoni gani kuhusiana na hichi ambacho Rihanna amekifanya. Lakini kabla sijamaliza, nataka nikufahamishe kwamba kupitia simu yako sasa hivi unaweza ukaagiza bidhaa ukiwa nyumbani. Yes, ni easy like that. Yani hauna haja ya kufunga safari kwenda kununua bidhaa. Kuna zaidi ya bidhaa 1000 zinapatikana kwenye application ya Tunda, na hizi zote zipo kwa ajili yako. Ni wewe tu kuingia kwenye Tunda app, kudownload na kuweza kuangalia bidhaa unayohitaji. Chochote unachokihitaji kinapatikana, chochote. So sasa hivi unasubiri nini? By the way, bei ni rahisi kabisa, na kikubwa kizuri ama cha kufurahisha zaidi ni kwamba utalipa baada ya kupokea bidhaa yako nyumbani. Ni rahisi na ni raha sana kuweza kupata huduma hii ya kibosi kwa bei affordable kabisa, na inakufanya pia uonekane umeingia kwenye ulimwengu wa teknolojia. Mimi naitwa Lil CK. Ni rahisi sasa hivi, pata Tunda app, uenjoy maisha. Thank you for your time, thank you for watching.